Nashukuru kampuni ya Sultan Mitimingi TV kwa kututembelea mtaani kwetu, maana tulikuwa na mengi ya kutoa moyoni mwetu kuhusu sasa sisi vijana ambao tuna eji ya miaka kadhaa kwenye kufanya kazi. Naamini vijana wengi tupo kitaani, tupo tu tunakaa kaa, wengine mara wanavuta bangi, wengine wanakula unga, ni wanapotea ni kwa staili hiyo. Ila kwa kutolea mfano, mimi mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeanza na kamtaji kadogo tu mpaka kufikia leo nipo hapa na miliki vitu kadhaa, baadhi ya vitu kwa kupitia kiasi ambacho nilikipata ni kidogo tu, kuanzia labda 40,000. Naamini kwa vijana wa sasa hivi mtu akipata 40,000 laki anaenda kukimbilia kununua simu mara tachi mara nini, bila kujua mwanzo wa kitu huanza na kitu kidogo. Kwa hiyo nawasihi sana vijana wenzangu tuepukane na hilo kwa kutaka vitu vizuri, mara umenunua suruali imechanika, mara hivi, wajiwekeze katika kufanya biashara. Mwisho wa siku ataona matunda mbeleni mwake. Nashukuru sana na mtangazaji wangu Salamu kutoka kwenye hii kampuni ya Sultan Mitimingi. Chana mbali na biashara zangu ninazofanya, mimi mwenyewe kwanza nilipo na kipaji ni midfield namba 8, nakumbuka sana namba 8, ila sema ndo mambo ya maisha tu hapa na pale. Licha ya kuwa mjasiriamali na ni mchezaji mpira mzuri tu, kiungo namba 8, na usishangae ukaniona leo ukanikuta kwenye uwanja wa mpira nafanya mambo yangu, afu ukanishangaa, yule si nilimuona yule yupo kwenye mambo ya biashara, yule anajihusisha na biashara, na vipaji vingine, ila asema ndo Mungu naye kashasema jihangaishe. Ukiona upande huku umeyumba, nenda upande mwingine, na siku kaa upande mmoja ukang'ang'ania hapo hapo, mwisho wa siku mambo yakafeli, ukaanza kumtafuta mchawi. Badilika, nenda upande huu, nenda upande huu, juu Mwenyezi Mungu atakupa upande gani. Ila nashukuru kameramani wangu Salamu kutoka Sultani Mitimingi TV, asante sana kwa kutembelea mtaani kwetu. Tunashukuru kwa hilo.
Asante sana kwa kutembelea na Sultan Mitimingi. Kwa jina naitwa Mesha Kiroko, napatikanika Mwananyamala Kisiwani. Ni golikipa wa mtaani tu. Nafanya mazoezi kwa kujiweka fiti. Sina timu ambayo yote nayochezea, lakini nipo mtaani kujihakikisha nijiweka fiti. Mwenyezi Mungu akijalia, labda baadaye naweza kupata timu. Kwa hiyo kwenye mazoezi tunayofanya tunapitia changamoto nyingi sana, hususani katika sisi magolikipa tunakosa vifaa vya michezo. Saa vifaa vya michezo viko juu sana ukilingana na hali yetu sisi, maisha yetu ya chini sana. Kwa hiyo mpaka unajikuta kwamba unapata vifaa vya michezo umechukua muda mwingi sana, unamisi mazoezi. Sultani Mitimingi TV kwa kututembelea, hivyo hivyo kamera yetu Salulamu kwa tung'alisha.
Kwa jina naitwa Elato Joseph Mbunda, ni golikipa ambaye nipo mtaani, ila nipo kwenye kituo cha Manyika. Kituo hicho kinaitwa TGTC, yani Goalkeeper Training Center. Ni golikipa ambaye nimefanikiwa kucheza ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya pili, ligi daraja ya nne na ligi daraja ya tatu. Hata ndoto za mitaani nimecheza. Namshukuru Mungu kwenye kucheza kwangu mpira sijapiga hatua, lakini namshukuru Mungu ndondo za hapa na pale napata. Vifaa vinakuwa vinatugharimu sana, vinakuwa hela nyingi. Alafu sisi magolikipa kwamba tupo chini ya watu, tunajitegemea tu wenyewe. Ukiangalia maisha magumu natusumbua sana, gloves, mipira, koni na vitu kibao, tukiangalia mpaka viatu. Ila namshukuru Mungu hivyo hivyo tunaungaunga, tunapata maisha yanaenda. Namshukuru Mungu. Malengo yangu kwenye mpira nilijiwekea kucheza ligi kuu ya Tanzania na nje ya ligi kuu ya Tanzania, iwe Ulaya iwe Afrika. Namshukuru Mungu popote nikifika, namshukuru Mungu. Na malengo yangu makubwa kwenye mpira nataka nifike mbali kama alivyo Mbwana Samatta. Tunamshukuru Sultan Mitimingi TV kwa kutembelea kwa mtaani kwetu, changamoto zote tumenipatia, namshukuru tusikiza, tuzifanyia kazi, na bila kumsahau cameraman wetu Salulam, big up. Ciao.